Naam, moja kati ya habari ambazo zimekamata sana vichwa vya habari na kujipatia umaarufu katika kipindi cha hivi karibuni ni juu ya mwanamke wa Kitanzania ambaye anatafuta mume. Ayo TV na Millardayo.com ikatubidi tufunge safari hadi nyumbani kwa mwanamke huyu kwa ajili ya kufahamu pengine juu ya kinagaubaga chake cha kutafuta mume, hususan ikiwa haijazoeleka kwa nchini Tanzania kutafuta mume kwa mtindo wa kutumia bango na kusimama barabarani ama kutumia vyombo vya habari kwa ajili ya kuhitaji mume, licha ya kwamba tunafahamu kuna nyumba za ibada ambazo pengine zinaweza zikawa msaada mkubwa kwa mtu kutafuta mume ama kutafuta mke. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA. Ungana nasi kwa taarifa zaidi.
Okay, jina langu halisi ni Amina Kibiki. Jina langu la Kikristo kwa sababu nipo pande zote, Catherine ndio jina langu lilobatizwa. Jina langu la mitandao ya kijamii inaitwa Baby Nai. Yaani double B Y underscore underscore Nai ya kawaida.
Umeitwa wapi?
Hilo jina nikalipenda tu.
Au umejibatiza mwenyewe?
Nimejibatiza mwenyewe afu nikaona ni lepesi. Yeah.
Nyumbani ni wapi kwa maana unapoishi kwa sasa?
Mimi naishi hapa Buza, umenielewa? Ila kwetu kabisa ni Iringa, babangu ni mtu wa Iringa. Yeah.
Pengine utueleze ni kipi hasa ambacho kimekusukuma uamue kutafuta mume wa kukuoa kwa njia si tu ya kimitandao ila hata kutembea barabarani na kushika bango kuonyesha kwamba una uhitaji wa mwanaume wa kukuoa.
Wanaume wa kuoa wapo wengi sana. Sana, sana, sana. Lakini mwanamume bora wachache sana. Unaweza kukutana na wanaume hata 100, lakini akatokea bora huyu au asiwepo kabisa. Au ukuta kundi la wanaume 1000 asiwepo mwanamume bora hata huyu mmoja. Mimi kwa nini nimeshika bango? Kuna kipindi niliwachukia sana wanaume. Sana. Nilikaa miaka 6 sina mahusiano kwa sababu ya changamoto nilizokutana nazo. Kuanzia pale nilipoanza mahusiano. Nimezaliwa miaka 38 iliyopita. Mwanamume wangu nimekutana naye wa kwanza nikiwa na miaka 17. Nimeishi naye, baadaye nikaja kupata ujauzito na mtoto wangu ni binti tu afu mtu ambaye uko kijijini. Lakini yule mwanamume baada ya kuona na ujauzito, nimezaa mtoto, baadaye mwanamume akaondoka kabisa, sijawahi kumuona katika macho yangu tena. Lakini kutokana na maisha ya vijijini ya kulima, nilimwachia mamangu mtoto wangu akiwa na mwaka 1.5. Nikamwambia mama naenda kutafuta maisha. Kipindi hiko naenda kutafuta maisha, kulikuwa huku Dar es Salaam nilikuwa sina ndugu wengi, nilikuwa na dada yangu. Kwa mara ya kwanza, na dada yangu sikumpa taarifa kama nakuja. Kwa mara ya kwanza akaniona, lakini kwa dada yangu nilifanikiwa kutokana na changamoto za ndugu hivi, nilifanikiwa kukaa miezi 3. Nilitoka hapo nikaenda kwa mamangu mdogo, nikakaa miezi 3. Kutoka hapo nikapanga chumba. Nilipopanga chumba nimekutana na changamoto nyingi nyingi sana, kulala nje, nimelala CCM, yani changamoto nyingi sana. Na nimekutana na mahusiano mengi kiukweli, mahusiano mengi. Na kila ninayempata alikuwa hayupo serious na mimi, na kutokana nilikuwa bado sina maisha mazuri. Kwa nilikutana na mahusiano mengi mengi ambayo wote yalikuwa sio mahusiano salama. Lakini baadaye nikaenda nikampata tena mtoto wangu ambaye nimezaa na baba watoto wangu. Mwanzo mwanamume anakuwa yupo mzuri sana. Mwanzo anakuwa mzuri. Yaani kwa kifupi wanawake wengi tunafurahia mahusiano miezi michache sana. Baadaye inakuwa mateso, vilio, hadi wengine wapelekea wanaume wengine wanaua wanawake zake, wanamke. Hii yote kutokana na kupata mwanamume ambaye sio sahihi. Umeona? Nimepita mahusiano mengi kama nilivyosema, na changamoto ni nyingi sana. Kiasi cha kwamba mimi nilikuwa namchukia kila mwanaume. Kila mwanaume. Lakini baadaye nikagundua wachache wapo wanaume. Kwa sababu kuna rafiki yangu nilimuona mume wake anampenda sana sana. Na mimi nasali, sio kama sisali, na naomba tena na kufunga, umeelewa?
Lakini kumpata mwanaume alikuwa sahihi ni kazi. Hiyo ndo tuongee.
Tukibaki kwenye swala ambalo umegusia la mahusiano ambayo umepita nayo awali, pengine ukiangalia aina ya wanaume ambao ulikuwa ukiishi nao, changamoto kuu hasa umebaini ni nini kiasi kwamba mkashindwa kudumu kwa kipindi kirefu? Pengine ni wewe ama ni wao?
Wanawake asilimia kubwa tunakuwa waaminifu sana. Na pia tunakuwa tunavumilia sana. Changamoto ya wanaume wengi ni wanyanyasaji sana. Iko ni changamoto ya kwanza. Mwanamume atakupenda mwanzo, baadaye vipigo, manyanyaso, usaliti, kitu ambacho wanawake wengi inatumiza. Umeelewa? Na nimefanya research zangu, tuna magrupu ya kina mama, wakina mama wengi sana tunalia kwa ajili ya wanaume wengi. Na rafiki yangu mmoja ameparalyze kabisa sasa hivi kalala kitandani, na sasa hivi mwanaume kamchukua kampeleka kwao Singida kwa sababu ya mwanaume. Nikasema why, kwa nini nakaa kimya? Umeelewa? Kama kuna mwanamume yupo ambaye mwanamume atakuwa ni sahihi, mwanamume atakuwa bora, kwa nini nikae kimya? Kwa nini sijisemee mimi? Kwa nini siende kuwasemea wanawake wenzangu? Umeelewa? Ili wavunje ukimya. Kuna mwanamke anakaa muda mrefu analia. Umeelewa? Ananyanyasika. Na kwa sababu tu nisionekane sina mwanaume, anachukua mwanamume anakubali kupigwa. Wanawake tunapigwa sana, tunadharaulika sana, tunanyanyasika sana kwa sababu tu nisionekane kama sina nini? Kama sina mwanaume. Kumbe mwanamume alikuwa sio sahihi kwako. Umeelewa? Mwanamume, na kama mwanamume sio sahihi, jua kabisa huyo mwanamume sio wa kwako. Kwa sababu kama mwanaume ni wa kwako, hawezi kukunyanyasa. Na hii inatokana kwa sababu mimi naye nataka mwanamume mwenye pesa. I say kuna mateso sana huko kwenye pesa. Naona tuna magrupu yetu, kuna mateso makubwa sana. Mimi naye nataka mwanamume wa aina fulani, bila kujua kama huyu mwanamume ni wangu au sio wa kwangu. Nikwambie, kila mwanamke ana mume wake ambaye Mungu amempangia. Lakini sasa hivi kuna utandawazi sana. Umenielewa? Kwa hiyo kubeba mtu yoyote ambaye ikawa sio sahihi kwako. Kwa hiyo mimi kutokana na changamoto, manyanyaso, vipigo imepelekea nikawachukia wanaume. Lakini nikasema inawezekana Mungu ameniambia kuna mwanamume wangu naweza nikampata kwa staili hii. Yeah.
Tukibaki hapo kwamba si kwamba muda mwingine wanawake ni wakorofi zaidi katika mahusiano kiasi kwamba mwanaume akaamua kukupiga, kwamba si tu mtu akukute amue kukupiga, lazima kuwe na sababu. Pengine kwa upande wako sababu zilikuwa ni nini hasa?
Sababu ni usaliti. Mwanamume anaweza kusaliti akaongea na mwanamke mbele yako. Mimi hiyo pia sababu imenikuta mimi.
Kwani wewe huwezi kusaliti?
Hapana. Yaani mimi mpaka nikiamua nafunga ndoa mfano na wewe hapo. Mwanamke akishaamua kufunga ndoa, sisi wanawake ni wavumilivu. Yeah.
Sio kwamba mnaangalia upande mmoja kwamba wanawake ni waaminifu kuliko wanaume.
Hapa na ukiona mwanamke anasaliti, basi ujue kaanza mwanaume. Lakini kama ukimpenda, ukimheshimu, ukampa respect yake, ukamtunza, ukamhudumia, ni wako milele. Trust. Yeah.
Una miaka 34 sasa. Kipindi chote kuanzia miaka 18 tangu ulipoanza kujua mahusiano, swala zima la mapenzi, hadi kufikisha miaka pengine 30, hapo haukuweza kupata mwanaume sahihi wa kukuoa hadi kipindi cha takriban wiki 3 utafute mume kupitia mitandao na barabarani.
Anaweza akatokea ukamwona mwanaume sahihi, lakini baadaye akakubadilikia. Yeah. Kwa hiyo mimi naomba niongee katika spika hii ya Millard Ayo. Sisi wanawake tunapitia changamoto sana. Sisi ni kila mama, mama zenu, tunavumilia na mpaka unaona siku nyingine mama anaenda kutupa mtoto. Sio kama ampenda kutupa mtoto, umeelewa? Anatupa mtoto kutokana hana ndugu Dar es Salaam, hana kazi, hana pa kuishi na nini. Anaamua kutupa mtoto, umeelewa? Na sizungumzii kama kila mwanamke atupe mtoto, hapana. Maana yani usije ukasubutu kwa sababu kesho huyo mtoto atakuja kukusaidia. Ila jua kabisa sisi wanawake tumebeba vitu vingi sana moyoni. Vitu vingi sana. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nawashauri wanawake wenzangu kuwa na mwanamume sahihi. Usitafute matatizo katika familia yako. Wanawake wanabakwa, watoto wanabakwa, wanapigwa, wanakuwa vilema, wanauawa kwa sababu ya kupata mwanamume sahihi. Nyanyuka, nenda kwa Millard Ayo, mwambie Millard Ayo nitangazie, nahitaji mwanaume.
Katika wanaume atakaye kuja, moyo wako atakayegusa sehemu moja, yani moyo ukigusa hapa, huyu mwanaume wangu atakuwa sahihi, unaweza kuolewa naye. Ila wanaume wengi ni makatili.
Sawa, wanaume wengi ni makatili. Pengine jamii ilikuchukuliaje ulipoamua kujitangaza kwamba unatafuta mwanaume, hususan katika familia yako na katika maeneo ambayo inakuzunguka jamii?
Kwanza sivunji sheria. Pili, sijatoka nje ya dini yangu kwa sababu natafuta mume wa kunistiri, mume wa kunioa kanisani. Na katika vigezo vangu nasema sihitaji mwanaume wa eti twende somewhere tukakae, si twende guest, hapana. Nahitaji mwanaume ambaye atakaweza, tukishachunguzana, tutachunguzana hata mwaka, asiniguse. Umenielewa? Kwa sababu sitaki yale yale. Nikishaona moyo wangu huyu ndo moyo wangu, tena tutapima HIV, tutaenda kwa wazazi, sheria zingine zinaweza kufuata. Umeelewa? Lakini watu ambao wengine lazima katika kitu chochote unachokifanya lazima kiwe na mawazo negative na positive. Umeelewa? Mamangu alinielewa kwa sababu ameona changamoto ambazo nazipitia. Mamangu alikuwa anatukanwa kabisa. Ni mamangu mzazi mwanamume anamtukana mamangu mzazi. Umenielewa eh? Kwa hiyo amenielewa. Ndugu zangu pia wamenielewa. Lakini wapo ambao watakuona mwendawazimu, watakuona umechanganyikiwa because kwa sababu imekuwa surprise. Natafuta mwanaume lakini nimevaa shera, nimechukua bango, lakini shera anajitabiria mema kwa sababu mwanamke akivaa shera anaingia kanisani. Yeah.
Pengine watu sio kwamba wana hofu, ni aghalabu kukuta kwa nchi yetu mfumo wa namna hii kwamba mwanamke kusimama anatafuta mwanaume. Pengine kwa wanaume kutafuta wanawake imezoeleka, lakini kwa mwanamke sio kwamba inawajaza watu hofu. Sasa wale wanaokuja wanakuwa sio sahihi zaidi.
Hapana, Tanzania na freedom, umeelewa? Mimi naweza nikaongea, hata wewe unaweza kuongea. Ningekuwa nahitaji kutafuta, mimi nipo kwenye Instagram mwaka wa 3 na account yangu ni kubwa kama mliweza kuifuatilia. Sio mpaka mwanamume aseme nataka mwanamke, hapana. Hata mimi naweza nikasema nahitaji mwanamume wa aina gani. Umeelewa? Kwa hiyo japokuwa ni sasa hivi wiki 3, lakini bado hakuna mwanamume hata mmoja aliyogusa moyo wangu. Kwa sababu japokuwa natafuta mume, lakini usiku na sali, kanisani naenda, nasema Mungu, naomba nipate mwanaume aliyekuwa sahihi. Mwanaume ambaye atakayenizika, atakayeniheshimu, atakayenithamini, atakayenitembea, yaani mwanaume ambaye tutakuwa washikaji. Yeah.
Ni wiki 3 sasa, pengine utueleze ni kundi la wanaume wangapi washakufikia ama idadi yao?
Ila ni hata 1000 wanafika. Lakini kundi hilo kuanzia miaka 20 mpaka 25 ni wengi sana. Wale ambao wamelala wameamka, huyu atafuta na mimi. Umenielewa? Yeah, kumbe mimi nimesema kwa sababu kuanzia miaka 20 ni mwanaume. Umenielewa? Nimesema tu na sio lazima niolewe na mtoto wa miaka 20. Ni sio kweli. Umenielewa? Nimeongelea. Lakini usilale ukaamka kwa sababu bibi naye anatafuta mwanaume basi na wewe umekurupuka. Umenielewa? Kwa siku moja mshikaji nilimwambia, kimshikaji ambao unataka kunioa? Yeah, nataka kunioa. Nenda ukaa wapi? Oh, sina kuja kukaa kwako. Umeelewa? Ehe. Na kwani wewe unakaa wapi? Mimi nakaa kwa mshikaji wangu hapo Dar es Salaam. Umeelewa? Wajiandaa. Alafu kundi lingine nalipata ni kundi wale machino wale wadangaji. Mimi nataka wanaume wadangaji. Kwa sababu nimesema na biashara, najua yes huyu. Kuna mwingine tu, kuna mwingine nilimsikia, bwana kuna mtu kanitumia message kasikusema bwana hivi eti amekuuliza una hela? Umeelewa eh? Alafu kuna kundi lingine ni wale ambao twende somewhere kwanza tukaenjoy au nikujue. Hilo ndio kundi pia wapo wengi. Kundi lingine nikaona kidogo hapo serious wa mikoani. Lakini nilimpataga mmoja alikuwa serious akaniambia mimi nataka nikuoe lakini acha biashara zako njoo kwa mkoani tulime uhudumie ndoa yako. Umeelewa? Kiukweli bado sijapata mwanamume sahihi. Na sito, kifupi kama sijapata mwanaume nitaendelea kuishi na bango langu. Yaani mpaka kieleweke. Yeah.
Sawa. Na kwa upande labda wa viongozi au nani nani ambao wamekucheki kukwambia bwana tunakupongeza ama tunakukosoa kwa jambo hilo, vipi nao?
Kwanza wachungaji wamenipigia simu na inshallah nilipata hadi mchungaji akasema nataka nikuoe, nikafuata story yake nikaona, akasema hapana. Viongozi pia kama wawili pia walinipigia simu wakaniambia umewezaje? Umeelewa, umewezaje kusimama kwenye barabarani kutafuta mume? Umewezaje? Nikamwambia ni kitu cha ujasiri. Mwanamke akiamua kufanya kitu, mimi nikiamua sasa hivi kwenda kwa Mama Samia pale Ikulu naenda. Kwa sababu najua pale wapo askari, wapo nini, sina chochote, sina silaha, sina chochote, nahitaji kumuona mama. Umeelewa?
Nahitaji kumuona mama. Nahitaji kumuona mama. Nitamuona kwa sababu ni Mtanzania, sina chochote ambacho kinachozuru, mnisachi, mnipekue kokote, nahitaji kumuona mama. Naweza kufanya hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo mwanamke anaweza kufanya chochote. Nadhani mnajua. Mwanamke anaweza kufanya chochote ili mradi tu akipo nje ya dini yake, akihatarishi amani wala akinumizi mimi wala kumuumiza mtu mwingine. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika katika maisha yetu ya kila siku pindi kijana anapotafuta, iwe mwanaume au mwanamke, ni kuwatumia wazazi, ndugu wa karibu ama pengine viongozi wa kidini. Wewe ni Mkristo kama ulivyosema, haukuona tija kumtafuta kiongozi wako wa kiroho pengine akuongoze kati ya moja wa waumini katika kanisa lenu kujua huu ni sahihi ama anaweza kukufanya mkaishi pamoja?
Wachungaji wenyewe wanaoa. Sorry, wachungaji wenyewe wanaoa alafu wanaacha. Unadhani unajua? Si ndio unajua? Tukizungumzia kwenye sekta ya mapenzi ni kubwa sana. Hakuna mtu asiyojua. Kifupi tu, kuna mtu anaweza kasali mpaka kaomba kafunga miaka 45 hapo kanisani asiolewe. Na Mungu ameumba mbingu na dunia. Umeelewa? Hii mbingu na dunia ya mbinguni yafanywe, isipokuwa tu isikwende kinyume na matakwa yake na maadili yake na neno lake, na mbinguni yafanywe. Mimi sijamkosea Mungu kutafuta mume, sifanyi zinaa. Umeelewa? Sikabi, sihatarishi maisha ya mtu, simbinyi mtu, simuumizi mtu. Natafuta mume na bango langu. Umeelewa? Natafuta mume wa kunioa. Umeelewa? Sijasema mpenzi, natafuta mume. Kwa hiyo naongea na Mungu kila siku. Na amesema hata kuja hivi karibuni tu. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Sawa, na pengine utueleze tangu siku ya kwanza uliposhika bango na tafuta mume hadi sasa, kuna jambo gani ama kikwazo gani ambacho umekutana nacho ukasema hiki mbona kama kinataka kunikatisha tamaa? Walimwengu wamekupa changamoto gani?
Okay. Vikwazo ni vingi ambavyo kiukweli vinakatisha tamaa. Wakati unaweza kukuta mama anakukatisha tamaa wakati yeye mwenyewe anaishi mwenyewe peke yake, afu ni mtu mzima, umeelewa? Mimi kitu ambacho ninaomba, hiki kitu ninachokifanya kimewagusa wanawake wengi wenye jicho la tatu. Wengi sana. Mimi nimejikuta nimeingizwa kwenye magrupu ya kina mama mengi, nimeingizwa mimi mwenyewe bila kujijua. Naulizwa ulifanyaje, uliwezaje, mbona sisi tunashindwa, umeelewa? Mimi naambia ni kitu chochote kuamua, ujasiri tu. Mimi nakwambia Millard Ayo TV, Millard Ayo TV. Wanawake tuna changamoto nyingi sana. Sana. Na kila mtu akisema changamoto yake, kila mtu akisema, hii Tanzania itajaa machozi. Tanzania itajaa machozi. Katika ndoa 1000 utakuta ndoa moja au saa nyingine isiwepo yenye amani, umeelewa? Lakini ndoa zote zina changamoto sana. Mimi nakwambia bado kijana, inaweza kawa wewe umefunga ndoa sijui au hujafunga, umefunga ndoa hujafunga ndoa. Umeshafunga ndoa, hongera. Mheshimu sana mke wako. Alafu kitu ambacho mkijui, sisi wanawake tunawapikia, tunawafuria. Mimi naweza kukuzuru muda wote. Hamjajua tu. Mwanamke ni mtu wa kumheshimu sana na kumpenda sana na kuwa kama rafiki yako. Lakini wanaume wengi akishakuzoea ile, akishakuzoea, usiupo tu nyumbani, mimi nafanya vitu vingine. Unamuumiza sana mwanamke sana. Tunakuwa tunaweka hapa moyoni. Mwisho wa siku tu kama nimekwambia mimi nilichukia wanaume sana. Yaani kila mwanaume mimi nilikuwa namchukia. Yaani mimi mwanamume akisema nakupenda mimi namtukana na matusi. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku nikaja kuongea ya ilishaumbwa mke na mume. Lakini nampata wapi mume sahihi? Nikawaza, nikavaa shela. Siku ya kwanza ikaenda. Siku ya pili nikaambia msichana wangu tengenezee bango. Yeye imeenda. Na kwa nini nimevaa hivi? Pia nimevaa hivi kwa sababu Millard Ayo ataniona. Kwa sababu kama ni kitu cha surprise Tanzania kijawahi kutokea. Nikasema Millard ataniona. Media zingine zitaniona ili zifikishe ujumbe wangu kwa haraka. Na wanawake wengi ambao walikata tamaa wanaweza wakasimama wakaungana na mimi. Umeelewa? Mwisho wa siku wanakuja kupata mwanamume ambaye alikuwa anamhitaji katika maisha. Kipo hivi, kuna wanaume ambao wamefiwa na wanawake zao, kuna wanaume ambao wamesalitiwa na wanawake zao, wapo wanatafuta wenza. Umeelewa? Wewe leo unaweza ukaja hapo kwa Millard Ayo ukampata mwenza wako kuliko kukaa ile chini unasononeka, mwisho wa siku unaweza kumchukua mlevi ukija kujutia katika maisha yako. Kwa hiyo mimi naomba tu wanawake zangu, wa dada, usije ukata tamaa. Wanaume ni wapo wengi sana. Cha msingi katika hao wanaume 100 wanaotokea, muangalie ni yupi ambaye kwa sahihi.
Shukrani. Umetaja vigezo kwa mwanaume ambaye unayemhitaji. Mwingine na mwanaume anasikia muda huu, nataka kujua vigezo vya mwanamke anayenihitaji ni vipi?
Kwenye vigezo tulichagua, lakini pia ikawa ola. Umeelewa? Mimi situmii pombe kabisa, sio mtu wa maklabu. Sipendi mwanamume ambaye anapenda masuala starehe, muziki, na sipendi mwanamume anaokunywa pombe. Na Mungu akinisaidia naomba nipate mwanamume Mkristo, kwanza awe mwenye hofu ya Mungu. Mwanamume akiwa na hofu ya Mungu, hata chochote anachokifanya atasema why namkosea Mungu cha kwanza. Lakini ukipata mwanamume ambaye ana hofu ya Mungu akusaiti hata wanawake 10, yani hata ajali. Unajua kwa kitu wewe kuto kujali. Na unaweza ukasema ukachukua mwanamume makanisani huko, wanaume wengi makanisani wapo wakiwa wamejificha tu, lakini hamna kitu chochote. Umeelewa? Hivyo mimi nitaendelea kutafuta mwanamume wangu.
Na wewe ni vigezo gani vizuri vya kumfanya huyu mwanaume aje sasa? Pengine una biashara mzuri, una futi ngapi, una
Okay, ukitembelea kwenye Instagram yangu utaona vizuri. Ni dada mzuri, japokuwa na miaka age imeenda. Pia ni mpambanaji, umeelewa? Sina kasoro yoyote, sio mlemavu, sio chochote, japokuwa tunatembea na ulemavu ndani yetu. Mwanaume ninayemtaka, trust. Siku ambayo mimi nitapata mwanaume, vyombo vya habari vyote vitajua kama nimepata mwanaume, kwa sababu kama hivi mnanifuata napotafuta mwanaume nikimpata lazima pia mjue.
fanya biashara.
Mwanaume, mimi nifanya biashara hapa ni kwangu, na ofisi hii na ofisi nyingine. Sasa kuna watu wanasema labda ana njaa yule kachoka sio nini, au labda sio na maukimwi yake. Naona message kama hizo. Na ofisi yangu, naishi nyumba nzuri, nalala kuzuri, na sasa hivi najenga Chanika, na ofisi nyingine ipo barabarani kabisa. Yeah, kwa hiyo sina njaa. Maana imezoeleka mtu mpaka awe na njaa ndio afanye kitu. Hapana. Umeelewa? Sio kweli.
Mwingine angetamani kujua historia yako fupi tu, ulivyozaliwa mpaka kuamua kuja Dar es Salaam na umetokea wapi, kipi hasa ambacho pia kimekuleta huko?
Dar es Salaam nimekuja kutafuta maisha. Baada ya kuzaa mtoto wangu wa kwanza mikoani ni kilimo, nikamwambia mama mimi naisha tu nisafiri. Lakini pia nawasihi sana wadada ambao watakaoniangalia ambao wapo katika mikoa tofauti. Dar es Salaam ni ngumu sana. Yaani usije ukaja Dar es Salaam kutegemea mimi na Dar es Salaam kuna hela. Mimi zamani wakati nakuja Dar es Salaam nikasema Dar es Salaam kuna hela. Umenielewa? Kama hivi sasa hivi ninavyotamani niende nje nahisi kama kuna hela. Lakini kilichonikuta hapa nikihadisia, nisitaki kuhadisia sana kwa sababu nitalia sana na watalia. Ila ipo siku nitakuja nitatoa nilifanywa hivi, nikafanywa hivi, nikafanya hivi, nitakuja kuongea, ipo siku nitakuja kuongea. Yeah.
Sawa. Neno moja kwa Tanzania juu ya hiki ambacho unakifanya. Umekamata umaarufu kwa muda mfupi mitandaoni. Mwingine anaweza kusema unaigiza, mwingine anaweza kusema unatafuta kiki, neno maarufu. Mwingine anaweza kusema kwamba pengine ana jambo baya anataka kulifanya. Hatujazoea vitu kama hivi. Unatoa neno gani?
Kwanza mimi sio mwanamuziki na wala msitegemee single yoyote kutoka kwangu. Pia mimi sio mwana filamu, japokuwa sasa hivi wanataka kuniingiza huko. Yeah, unajua kuact, yeah. So unajua sasa hivi ukishakuwa kidogo hivyo wanaanza kuigiza. Maybe baba anaweza kuniona huko. Umenielewa? Lakini katika station yangu hii sina kitu chochote ambacho nikisema baba nafanya hiki afu mbele na wala sitarajia kukiona. Umenielewa? Labda kwenye hizi tamthilia kama kuna mkwanja mi yes, kusema masuala ya hela kujiongezea kipato, umenielewa? Nitaenda. Umenielewa? Kwa sababu kuna mastaa wengine wameshaanza kunifollow, watu wenye nyota zao zile wameshaanza kunifollow, yes. Wakiniita kwenye kazi nitafanya, lakini eti kusema from me labda ni hiki na hiki na hiki hamna. Umenielewa? Na kama hata kama kitatokea, maybe inaweza kikatokea, ni tofauti na hii, lakini mimi bado nitabaki pale pale. Mimi nitamtafuta mwanaume wangu hata miaka 5, nitashika bango ili mpaka nimpate yule, mpaka Mungu ataponijibu. Kwa hiyo naambia tu wa Tanzania inabidi tu wanizoee.